Dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao utapigwa huko Benini. Mengi zaidi, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ana mengi ya kutueleza juu ya mnyama Simba.
Tulirejea jana, lakini jana ilikuwa ni mazoezi tu ambapo wale wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza mchezo uliopita dhidi ya RS Berkane wenyewe wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kituo cha Cambiaso na tukabahatika kupata ushindi wa magoli 2-1, goli likifungwa na Erasto Nyoni pamoja na Clatous Chota Chama. Baada ya pale kikosi kikarejea, kila mchezaji akarejea nyumbani. Hii leo sasa ndo tunaingia rasmi kambini ambapo yatakuwa ndio maandalizi serious kuelekea mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas. Taarifa ya lini tunaondoka, tunakamilisha baadhi ya taratibu za ndani na ifikapo mchana wa leo tutatoa taarifa rasmi ni lini tutaondoka kuelekea Benin kwenye mchezo wetu.
Baada ya mechi ya jana na Cambiaso, labda kuna mpango wa kucheza mechi nyingine ya kirafiki kabla ya kwenda kuwakabili hao ASEC?
Hapana, hapana. Mchezo ulikuwa ni huo huo tu, na ilikuwa ni maalum kwa wale ambao hawakucheza ili na wenyewe wapate ile match fitness, kwa sababu wenzao wamecheza weekend, match fitness yao imerise. Kwa hiyo wenyewe ilikuwa pia na wenyewe ni muhimu kupata mechi kwa ajili ya kuongeza match fitness yao. Kwa hiyo hakuna mechi nyingine hapa, na in fact muda umeshakwisha. Safari inaweza kuwa muda wowote kuanzia kesho. Kwa hiyo hakuna tena muda wa kuendelea kucheza mechi za kirafiki, na ukizingatia leo tarehe 16, mechi tarehe 20, alafu bado kuna siku karibia mbili au moja na ya safari. Kwa hiyo hakuna tena mechi.
Na mwalimu anautazamaje mchezo wenyewe dhidi ya ASEC, kwa sababu ukiangalia katika kundi lenu karibu kama timu tatu hivi zina nafasi ya kuchomoa kwenda katika hatua inayofuata?
Ya mwalimu anautazama mchezo huu kwa jicho la kipekee sana, jicho la kipekee kwa sababu kuu mbili, kwa sababu huu ni mchezo wa mwisho utakuwa wa ASEC Mimosas nyumbani kwao. Kwa hiyo iwavyo ni lazima ASEC watufunge sisi ili kuweka matumaini.
Muda mmoja saa 1 usiku.
Yeah, well, mimi nadhani Simba atakuwa anaelekea katika huu mchezo pasipokuwa na presha kubwa sana, kwa sababu tumeona kwa siku za hivi karibuni amecheza kwenye viwanja vikubwa na kuweza kupata matokeo. Yes, utataja kwamba ASEC Mimosas wako na vijana ambao wana talent, wachezaji wakubwa akina Aziz Ki, akina Karim Konate, akina Otora Yao, lakini majina makubwa kwa Simba sio sababu, kwa sababu ukizungumzia msimu uliopita amekwenda Ahli, amecheza na kina Majidi Kafisha, kina Amri Alisulia, akina Dieng, watu ambao ni wakubwa. Amekwenda Kaizer Chiefs, akina Samuel Nukovic, unazungumzia akina Leonardo Castro, akina Njabro Brom, akina Lebogang Manyama. Ni timu ambao ni majina makubwa, wachezaji wametoka Europe baadhi yao, au ukitaja labda wamekwenda kucheza na FC Platinum ya kina Dalian Silas Songani, akina Perfect Chikwenda, akina Tawana Chikole. Hayo yote yalikuwa ni majina ambayo Simba akienda kukutana na hiyo timu, tulikuwa mwanzoni tunakuwa na shock kwamba itakuwaje, Simba atapata vipi matokeo, anakwenda kucheza na timu ambazo zina wachezaji wakubwa, lakini sasa hivi wameweza kuexperience hayo mazingira ya ugenini na kuweza kucheza na wachezaji wakubwa na kuweza kupata matokeo. Though huo mchezo wa ASEC Mimosas utakuwa under pressure kwa sababu wao ni mechi yao tunasema ya mwisho ya nyumbani. So kuna wakati watashambulia sana kwa ajili ya kutaka matokeo. Simba cha msingi ni kuweza kurelax na kuchagua moment ambazo watafunguka, kama ni counter attack kwenda kuwaumiza. Before ASEC walivyokuja Dar es Salaam, nadhani Simba hawakuwajua vizuri ASEC Mimosas na baadhi ya wachezaji wao, lakini sasa hivi Simba watakuwa wanaelekea katika huo mchezo tayari wakiwa na experience, wamewajua kina Aziz Ki uwezo wao, Otola Yao yule beki wao namba 2 jinsi ambavyo ana overlap, though golikipa wao ana mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo Simba watakuwa wanajua wapi pa kutibua na kuweza kupata matokeo. So all the best kwa mnyama tarehe 20 kuweza kupata matokeo.
Kuna confidence imeongezeka katika squad ya Simba ukiwaangalia jinsi wanavyocheza Job, ukilinganisha na pengine hata mechi kama 4 hivi zilizopita wakati wakiwa na lundo la majeruhi.
Confidence huwaga inarudi. Actually, walikuwa na shortage of confidence kwa sababu walikuwa hawako katika good run, hususan kwenye ligi.
Champions League kuna wakati ilikuwa bado iko nyuma sana, haikushika kasi. Na of course ni group stages, zilikuwa mechi za mwanzo, unajua baada ya mechi una mechi zingine tano mbele na vitu kama hivyo. Mwendo wao sasa hivi kuanzia kwenye ligi umekaa sawa, kwa hiyo confidence ndani ya timu imerudi kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana pia wamefanikiwa kufanya vizuri hata kwenye klabu bingwa. Mimi nitakuwa very honest. Mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas sio mechi rahisi kwa Simba. Tutazungumza tu concerning na kwamba Simba wako hivi wako vile, lakini sio, sidhani kama kati yetu kuna mtu kaiona ASEC ikiwa inashambulia au ikiwa katika fuka ambao okay, sasa tuko nyumbani, wanavyocheza wanakuaje wakiwa nyumbani, kwa sababu unaambiwa mechi mbili ambazo wamecheza nyumbani wameshinda zote, na katika kushinda hakuna mtu ambaye kala chini ya mbili na kuendelea. So hilo ni swali la kujiuliza, hilo ni swali la kujiuliza, yani ni swali la kujiuliza, na pia ni signal ya kuchukua kwamba ni dangerous wakiwa nyumbani.
Na ndio wanampokea Simba.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Simba wanatakiwa waangalie sana, lakini the advantage kwa Simba ni kwamba wana mchezo wa mwisho ambao watakuja kuchezea nyumbani. Kwa hicho ndio kitu ambacho kinabaki kuwa game plan kubwa zaidi inatakiwa kuhakikisha wanaondoka na pointi moja kule. Hicho ndio kitu ambacho anatakiwa angalie. Kama ambavyo Simba anapiga hesabu zake za kwamba Tanzania anatakiwa achukue pointi zake 9. Hivyo hivyo hata kwa ASEC naye anapigia hesabu ya kwamba natakiwa nichukue pointi 9 za nyumbani kwanza kabla ya mambo mengine yoyote, na tayari kashafanikiwa kuchukua 6 na hizi anaona ndo tatu zake za mwisho. Kwa hiyo haitokuwa easy game. Of course itakuwa ni game kubwa sana kwa Simba na pressure itakuwa ni kubwa sana. Akienda kwa akili ya kwamba mimi ni mkubwa na naweza nikammatch ASEC kwa kwenda kushambulia, tunaweza tukarudi na story mpya. Kwa hiyo ili ni nyakati ambayo Simba inatakiwa kuwa na discipline kubwa kweli kweli kupita maelezo, kwa sababu calculation inatakiwa kuwa pointi 1 ASEC, pointi 3 nyumbani dhidi ya Gendarmerie. Hiyo ndo calculation inavyotakiwa kuwa. Ukienda na tatu tatu zote, kuna sehemu unaweza ukapotea. Kwa hiyo hii tatu inatakiwa iwe ni bonus kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini hesabu calculation kubwa inatakiwa ni 1 point, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana hapo wa kung'ata kikubwa ambacho unashindwa kutafuna na kikaribu kila kitu.
Bora ng'ate kidogo.
Yes, ng'ata kile ambacho unaweza kukiafford, alafu rudi kwenye point yako ya msingi.
Lakini
Yaani basic calculation ya michuano hii kwenye group stages ni kushinda mechi zako za nyumbani. Ukifanikiwa kupata sare ugenini, yani kuna mtu umemtibulia mahesabu makubwa sana
unajua Jobu, issue ni moja na kuelewa unachozungumza, lakini huwezi kwenda sehemu ukasema naenda kutafuta sare na ukaipata sare. Nenda tafuta ushindi, utaangukia kwenye sare.
hapo. Sasa
Nenda katafute kikubwa. Yaani ukisema natafuta sare, kuna wakati utajilinda sana, mpinzani atakupiga. Lakini ukienda kutafuta ushindi, unaweza ukaangukia sare.
hapo bro, nitakwambia kitu once. Kwenye group stages unaweza ukaenda na akili ya kwamba naenda kuitafuta sare na ukaipata sare. Kwenye knockout stages ndio unaweza ukaenda na akili hiyo. Group stages ni unahitaji mathematically uwe vizuri sana na ujue nini unachokitaka. Usiende na mawazo mawili. Ukienda na mawazo mawili ndipo ambapo unaenda kupoteza. Nenda na akili ya kwamba mimi naitaka sare lakini naenda kutafuta ushindi ili nidondokee kwenye sare. Kuna ule msemo anasema ukilenga mwezi unaweza ukadondokea kwenye nyota sijui. Huo sio msemo wa kwenda nao kwenye klabu bingwa.
No.
Aim kwenye kile ambacho unakitaka wewe. Nenda katafute ushindi. Ukishakuwa na mentality ya kwamba mimi naenda kutafuta ushindi labda nitadondokea kwenye sare, maanake kuna moments utajisahau na kushambulia. Hizo ndo moments ambazo watu wanazisubiri. Kwa hiyo nenda na game plan ambayo iko kabisa inafahamika, ramani yako ya vita ni hii hapa. Hii game tunahitaji a single point, tuna mchezo wa mwisho nyumbani dhidi ya Gendarmerie, tutauchukua hapa. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo discipline ya kujua nini ambacho nakitaka, utachoose moment zako tu za kwenda.
Okay, mkongwe, njoo tushare na wewe kidogo experience. Wewe umesafiri pia na hizi timu, alafu wakati fulani kunakuwa kuna hali kama hizi, unaangalia group lilivyo, alafu unaenda kukutana na crucial game kama hii dhidi ya ASEC ambayo rekodi yake inaonyesha kwamba wakiwa nyumbani ni wakali sana. Job anatuambia Simba wanatakiwa waende na lengo kwanza la kuisaka alama moja tu kwa jinsi ilivyo, kwa sababu wakienda na mawazo mawili kama ambavyo anasema Hans, labda mtarget kwenye kushinda, mnaweza mkadondokea kwenye draw, ni hatari sana.
Kwanza nyumbani ni wapi? Kwa Ivory Coast. Benin.
Benin.
Benin sio kwao bwana. Neutral ground hiyo. Wewe vipi? Nashangaa hiyo neutral ground hiyo. Mashabiki wa Benin watajitokeza kwa mashabiki wa Benin
Lakini ni home, watakuwa na feel wako home kwa sababu wao ndio wametaka waipeleke game kule.
mashabiki wa Benin watajitokeza kwa wingi kuishangilia ASEC. Of course nilikuwa nakupa changamoto tu, lakini Kisaikolojia ukishasema hapa nyumbani unapaona nyumbani eh?
Yes.
Na hao wakishaona hapa ni ugenini West Africa masaa kama 6 ya flight direct ni mbali. Kwa hiyo Simba lazima watajiona wapo ugenini. Swali la msingi ni how good they are. Mimi nimeangalia hizi timu za Simba, timu za kundi la Simba zingekuwa Champions League, ndio maana ziko kwenye Confederation. Of course Job unaelewa concern yako, lakini nao sio wazuri waliopitiliza. Yaani tofauti na lile kundi ambalo Simba alicheza la kwanza lile Champions League, Simba vita yenyewe Soura, Al Ahly, you can try something kwa wale, yani sioni kama kuna mtu, of course achilie Simba kuelemewa na Berkane, sioni kama kuna mtu anamwelemea mwenzake sana katika hili kundi, yani katika zile dakika 90 kama ukipiga hesabu zako ni vizuri kuwa na discipline, lakini vile vile at the end of the day sioni Simba nayo itakwama wapi kwenye kutinga. Sitaki kuzungumzia dakika 90 za pambano la ASEC.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo wenyewe kwa wenyewe wanapocheza, hata kama Simba hayupo, hakuna mwamba. Unajua zimebaki mechi mbili, kungekuwa kuna mwamba unajua angekuwa na pointi 10.
Yes.
Ndio.
Kungekuwa kuna mwamba kweli kwenye ile kundi angekuwa na pointi 10 au na pointi 9. It's only mechi ya Simba na nani na Gendarmerie ndio imeleta matokeo tofauti.
Lakini kwa
Otherwise kama ile pambano Morrison asingefunga, ingekuwa kila timu ameshinda na nyumbani mbili, amefungwa nyumbani mbili, amefungwa ugenini mbili.
Na kila mmoja akashinda kwa nyumbani. Amfungo ugenini 2.
So it's all difference ya hii kundi ni bao la Morrison away. Lakini hata hao wengine, kwa mfano Simba asipojishughulisha sana, sidhani kama wana maajabu ya kuweza kunani.
Lakini mkongwe, ukijaribu kuangalia msimamo wa kundi jinsi ulivyo, tofauti za alama, hata magoli, huoni kwamba inaashiria kwamba hizi timu zote hizi ukiangalia zile tatu ukiwatoa walioko mkiani ni inadhihirisha kwamba ndio kundi gumu kwa matokeo yanayopatikana?
Ugumu wa ubora au ugumu wa ovyo. Kuna vitu viwili. Kitu kinaweza, mechi inaweza pambano inaweza likawa gumu kwa sababu wachezaji wengi ni average, au pambano inaweza likawa gumu kwa sababu wachezaji wengi ni wakali.